Moja kati ya kitu ambacho inabidi ufahamiane nacho, moja kati ya msanii ambaye ana mashabiki wa kila rika hapa ndani ya mipaka ya 254 Bongo Tanzania, 255 Bongo Tanzania, uwezo ukaacha kulitaja jina la ASLAY Isiaka, utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao mnakosea endapo usipolitaja jina la mtu mzima ASLAY Isiaka. Ni mmoja kati ya msanii pekee hapa ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania ambaye amebahatika kuwa na mashabiki wa kila rika. Yaani ukizungumzia mtoto mdogo anampenda ASLAY, ukimzungumzia mdada anampenda ASLAY, lakini pia wakaka wanapenda ngoma za ASLAY na wanapenda ASLAY mwenyewe. Ukizungumzia kina mama nyumbani, usipowawekea ngoma za ASLAY kidogo watakuwa wamefadhaika. Lakini akina baba pia usipowawekea ngoma za dogo ASLAY pia watakuwa ni mmoja kati ya watu ambao umezingua kwa namna moja ama nyingine. Sasa this time around tunafahamu kabisa kwamba msanii ASLAY yupo kwenye kipindi cha kufanya comeback, kwa maana ya kuweza kurudi kwenye muziki. Anarudi vipi? Ameamua kwanza kurudi na kitu ambacho kinafahamika kama documentary yenye episode 5. Ni moja kati ya documentary ambayo pia ameipandisha kwenye YouTube channel yake. Ameweza kuzungumzia vitu tofauti tofauti hapo kwenye hiyo documentary, ikiwemo maisha yake ya kimuziki na vitu fulani kama hivyo. Lakini pia ukiachana na masuala ya documentary ambayo ameweza kuzungumzia vitu tofauti tofauti, ameamua kufanya comeback yake kuja na ngoma. Moja kati ya kitu ambacho inabidi akizingatia msanii ASLAY ni pamoja na kutokurudia baadhi ya makosa ambayo pengine yalimwangusha kipindi ambacho yeye alikuwa kwenye peak ya game ya muziki wa Bongo Flava. Na moja kati ya vitu ambavyo ASLAY pia anavizingatia this time around ni kuhakikisha hakuna mtu ambaye anacheza na masuala ya kimuziki, yani anacheza na zile haki zake za kimuziki this time around, kutokana kwamba ni mwaka tatu ambao ameweza kurudi upya. Sasa nadhani kusogeza na kila kitu ambacho kimezidi kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii nakuomba usisahau kuniwekea maoni yako kwa comment section, kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao mmeweza kutishia kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi ni vile bado ni mekundu, utabonyeza na kushabonyeza pia itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka kuwa colorless, na itakuwa kama tarishajiunga na sisi na yale ma infotainment yote makali ambayo una deserve kuyapata kutoka kwetu. Tinga namba 1 Elly Media from January to December, Monday to Sunday morning till next morning, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza ku access. Tukaona kwamba sisi tulijitoa kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha tunakuletea ma infotainment yote makali ambayo anafanya poa from January to December, Monday to Sunday morning till next morning, na ule wenye wote mkali ambao umekuwa unastahili kupata kutoka kwetu. Tumekuwa tunahakikisha tunakuletea unyama huo na kila kitu kimekuwa kinaenda like nobody's business, na kila kitu kimekuwa kinaenda like planned to be, na unyama umekuwa unahusika sana kwa comment section. Bana, kuna hivyo vitu vingi najua ambavyo nahitaji kushare mimi pamoja na wewe vikihusiana na masuala ya kimuziki. Sasa endelea kuwa karibu na mimi. Issue ambayo ASLAY aliweza kuiepuka toka zamani ni yeye kukaa kwenye record label. Tunakumbuka kipindi ambacho ASLAY alikuwa nje ya kikundi cha Yamoto Band. Ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanahitajika kwenda WCB, lakini yeye ni mmoja kati ya watu ambao aliweza kukataa na kukataa pengine kuwa chini ya mtu kutokana na vile vitu ambavyo alikuwa amekutana navyo akiwa Yamoto Band. Lakini kipindi hicho alichokifanya, alimvuta mmoja kati ya watu ambao aliwahi kufanya nao kazi akiwa chini ya mkubwa na wanawe, si mwingine mtu mzima Chambuso, na akawa amekaa naye karibu kwa ajili ya kuweza kuanza kufanya naye kazi. Au alianza kufanya kazi, ASLAY alipata mafanikio makubwa, aliweza kupata pesa mingi, aliweza kupata umaarufu mkubwa, aliweza kupata hela ya kutosha. Lakini ndicho kipindi pia ambacho aliamua kujihusisha na masuala ya ulevi, pombe pamoja na wanawake. Ndio vitu ambavyo alivipa kipaumbele mtu mzima ASLAY Isiaka. Na licha ya kuvipa kipaumbele vitu hivyo, pia pesa iliweza kupotea kwa namna moja ama nyingine. Hamna pesa ambayo aliitegemea tena, hamna pesa ambayo ilikuwa ikiingia, mpunga ulikata na aliingia kwenye depression kubwa ambayo ilimfanya yeye asiweze kuendelea kuachia ngoma, ilimfanya yeye asiendelee kusikika kwenye masikio ya watu, ilimfanya ASLAY asiwe ASLAY yule wa kipindi kile ambaye tulikuwa tunamtegemea yeye kwamba ni mmoja kati ya waandishi wazuri, ni mmoja kati ya watu ambao wanaachia ngoma kali, ni mmoja kati ya watu ambao wanafight, ni mmoja kati ya watu ambao ni vipenzi vya watu, most especially wadada pamoja na wamama na wababa pia walikuwa wakimuelewa mtu mzima ASLAY Isiaka, mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakitake over this time around ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo unaweza kuona vile ambavyo ni mwaka tatu ambao wameweza kujitolea, wameweza kujitoa kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha muziki wake ambao amekuwa akiufanya unamfikisha kwenye zile stage yeye ambazo pengine aliziplani before, kuhakikisha anaweza kuwa kwenye hizo stage, anaweza kuwa ASLAY ambaye tunamjua, anaweza kuwa ile ASLAY wa naenda kusema kwa mama. So let us all and see, tutegemee ni kila kitu kitaweza ku happen kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Pengine mtu mzima ASLAY Isiaka ataweza kufanya comeback kama ambavyo ilikuwa planned to be, ataweza kurudi, ataweza kuachia ngoma kali, kutokana kwamba tunafahamu ni wakati watu ambao wana pumzi, wana stamina, wana uwezo mzuri wa kuweza kuimba, wana uwezo mzuri pia wa kuweza kuandika mashairi. Kwa hiyo tunategemea na kila sababu ya kuweza kurudi. Na moja kati ya kitu ambacho ameshawa alert mashabiki zake wa muziki wa Bongo Flava ni kwamba comeback yake ya kwanza, ngoma yake ya kwanza ambayo ataiachia ikiwa inafahamika kama For Me, amemtupia mnyama mkali Rajabu Abdulkarim, CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Tunamzungumzia mtu mzima HARMONIZE Amonenga Jeshi Tembo, mmoja kati ya watu ambao wana historia kuwa signed chini ya lebo ya KM, ya I mean ya WCB Wasafi ambayo iko chini ya mnyama mkali DIAMOND Platnumz, Mzee Kangsiaze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina mbali pana wazazi, na wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange. Kwa hiyo ni mwaka tatu ambao wana historia kuwa signed pale. So let us wait and see, tutaweza kuona ni kitu ambacho kita happen, na nategemea maoni yako kisha dondoka kwa comment section kama wakati ambao umetisha like nobody's business. Nipende kutoa shout out kwa wanetu wengi ambao wamekuwa mkihakikisha sisi tunapata ile love la kutosha, wanetu ambao tumekuwa tunahakikisha tunakuletea ule unyama wote mkali ambao umekuwa una deserve kuweza kuupata. Bana, nategemea maoni yako yakisha dondoka kwa comment section, itakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Nipende kuwapongeza au nipende kutoa shout kwa wanetu kutoka ndani mipaka ya 254 Kenya, 255 Uganda, 256 Uganda, 255 Bongo Tanzania. Mnasema mnatupenda na mnaelewa kile kitu ambacho tumekuwa tunakifanya. Mmekuwa mkisupport kazi zetu now and then, mmekuwa mkihakikisha sisi tunaleta vile vitu ambavyo nyie mnastahili kuweza kuvipata, na kila kitu kimekuwa kinaenda like supposed to be, kila kitu kimekuwa kinaenda like planned to be. Na kama utakuwa na maoni yako, maoni yako yamekuwa yanatujenga sana. Ukitusifia ukatuponda kwenye comment section, utakuwa umeumiza kinoma noma, utakuwa ni wakati ambao umejitoa kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha unauendeleza muziki wa Bongo Flava kwa namna moja ama nyingine. Bana, mimi nategemea vitu vingi kutoka kwako. Sasa utaifanya vipi? Utaweza kunidropishia maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike, share na kusubscribe itakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Got no more to say. Do thank you for each and everything. Asante out. Boom shaka.